Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa sairul jasadi bil humma was sahar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ma'sharal mu'minina al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika baada ya kumswalia na kumtakia rehma na baraka tele kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kujihusia binafsi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu, tujitahidini katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanyeni hivyo hali tukiwa tunajua kwamba msaada kubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo katika kumcha yeye. Mafanikio yetu yapo katika kumcha yeye. Kuondokewa na kila aina ya tatizo katika matatizo tunayoamka nayo na kulala nayo kila siku yapo katika kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi min ibadihi almuttaqin, miongoni mwa waja wake wanaomcha. Ndugu zanguni, baada ya hayo niseme tu kwamba tumekutana tena kwa fadhila na qadar na mapenzi na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Ijumaa nyingine. Na alhamdulillah, Uislamu ni dini uliosheheni maelekezo. Tumeelekezwa inapofika Ijumaa wakati kama huu tukusanyike pahala kama hapa tukimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuswali rakaa mbili, lakini tukumbushane kabla ya rakaa mbili zile mambo ambayo yanahusu katika maisha yetu ya kila siku. Leo na pointi zangu mbili. Moja nitaisema katika hii hutuba ya kwanza na nyingine katika hutuba ya pili kwa ufupi sana. Na yote hayo tutayasema kwa sababu tu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuzipata radhi zake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa yeye ni mwalimu, na akaifanya kazi hiyo walillahi alhamdu kwa kipindi kifupi lakini chenye natija kubwa. Kiasi cha miaka 23 ilimtosha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuuelekeza umma huu na kuuachia akiba kubwa ya maelekezo ambayo yataendelea kuusaidia umma na dunia kwa ujumla wake pale yatakaposhikwa mpaka dunia hii atakapoirithi mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mafundisho hayo ni Suratul Asr. Hii ni pointi yangu ya mwanzo. Suratul Asr hii ni katika sura fupi fupi mno, na inawezekana ikawa ni fupi zaidi kuliko zote zilizokuwa katika Qur'an, kwa sababu ina aya zake tatu tu. Mmoja katika wanachuoni ikiwa al-Imamu Shafi'i Muhammad bin Ibn Idris radhiyallahu anhu wa rahimahullahu ta'ala, aliwahi kusikika akisema, lau Qur'ani yote isingeshuka, ingeshuka hii wal asri tu, basi ingewatosha, japokuwa na uchache wa maneno yaliyokuwemo humo, ingekuwa imekuja tu Suratul Asri peke yake, basi msahafu wote usingekuwa una haja. Maneno haya ameyasema Imamu Shafi, mwanachuoni mkubwa, mwanachuoni aliyopita katika zama hizi, ambao utajo wake utabaki mpaka mwisho siku ya Kiyama. Tuitizameni hii kisha tumalize hutuba hii ya kwanza, tuingie katika hutuba yetu ya pili. Lengo ni lile lile, kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kadhalika kupata maisha mazuri hapa ulimwenguni. Mimi na hakika kama ulivyokuwa na hakika wewe, kila mmoja tangu anaamka asubuhi, harakati zake, jazba zake, mbio zake, shughuli zake, ubize wake ni kwa ajili ya mafanikio ya duniani na akhera, kwa ajili ya kupata faida duniani na akhera. Yaliyomo katika Suratul Asri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea wazi mafanikio ni yepi. Nikuombe ndugu yangu unaonisikiliza, baada ya uchache huu ukaende kuyajadidi haya, ukayarudie rudie na uyatie katika maisha yako ya kila siku. Mungu anaanza kusema, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asri, na apa kwa nyakati zote. Al asr miongoni mwa tafsiri zilizokuja ni muda wote, umri wote wa ulimwengu, zama zote zilizopita, za sasa na baadaye, zote zinaingia katika kifuko kinaitwa wal al-asr. Kwa hiyo naapa kwa umri wote tangu dunia imeanza mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu anasema naapa kwa wakati huo, na sote twajua kiapo na nguvu yake hata katika maisha yetu sisi kama binadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lau yu'ta an-nasu bida'wahum ladda'a ar-rijalu amwala qaumin wa dima'ahum walakinna al-bayyina 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Anasema lau ingekuwa kuna desturi hiyo ya kupewa mtu kila anachohitaji na kukidai, kwamba msikiti huu wangu, gari hii ni yangu, koti hili ni langu, mke huyu ni wangu. Ingekuwa mtu akisema hivyo anapewa. Kaingia hapa msikitini akasema nyie nyote mmevaa kanzu zangu, kisha ikawa tunampa. Anasema ingekuwa fujo, Ladaa rijalu amwala qaumin wa dimaahum, watu wangekuwa kwa hilo wanadai vitu vya watu, mali zao na hata damu zao, hata uhai wao, kwa sababu atakachodai atapewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hapana, mambo sio hivyo. Kanuni ya maisha sio hivyo. Ni kwamba lazima ulete ushahidi wa kile unachokidai. Walakinna albayina ala almudai, unasema hizi ni kanzu zangu, tupe ushahidi. Ushahidi ukithibiti, tutakupa kanzu yako. Waliyaminu ala man ankara. Lakini na kingine kikubwa zaidi kuliko ushahidi ni kiapo. Tizama nafasi ya kiapo hapa. Kiapo kinakuja kuvunja wakati mwingine hata ushahidi kisheria ya dini yetu sisi kama Waislamu. Nikupe mfano mmoja mdogo tu kuonyesha nafasi ya kiapo. Sayyidina Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha, siku moja alipoteza dirii yake nyumbani, kikoti chake cha kivita, kakitafuta tafuta hajakipata. Lakini siku moja anapita sokoni akamkuta mmoja katika Wayahudi kakishika anakiuza, ni chake. Akakigundua hiki ni kikoti changu, akamkamata yule bwana na akamshtaki, akampeleka mahakamani. Kule Uislamu hauko hivyo. Ali wakati huo ndiyo kiongozi wa dola, ilikuwa inatosha tu bwana, hichi kikoti changu, na kampelekea hakimu. Wewe unaiba vikoti vya wakubwa. Uislamu hauko hivyo. Akaambia tupe ushahidi, pamoja na uongozi wako na madaraka yako, tupe ushahidi ni kikoti hiki chako au sio chako. Akasema ushahidi wangu hakuna anayejua kama hiki ni changu isipokuwa mmoja katika wale watoto wangu, kati ya Hasani na Huseni. Akaambia hapana, sisi hatuwezi kupa wale, hawezi wakawa mashahidi wako, siku zote watakuwa upande wako tu, tutafutie mtu mwingine. Ali alikuwa mkweli, akasema sina mwingine zaidi ya wale wale, zaidi ya wale. Kaambia basi nenda bwana mkubwa, hichi kama huna mashahidi wengine zaidi ya wale, nenda. Inabaki nafasi moja. Yule Myahudi sasa akatakiwa yeye aape juu ya ile, akashindwa kwa kujua nafasi ya kiapo. Maana lazima amtie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapi? Kati, aseme wallahi billahi tallahi, ikamshinda hiyo. Ali akaambia pamoja kimemshinda, mwacheni aende nacho, lakini hicho ni changu. Bwana mle alipiga hatua chache, kisha akarudi akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Nguvu ya kiapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asr. Na Qur'ani sehemu kubwa sana imeanza na viapo viapo hivi. Ukirudi leo nyumbani, nenda kachunguze jambo hilo. Walaili wadhuha washamsi walqamar, hiyo wal asri wa nafsin wama sawaha, zote zile ni viapo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa nini anaapa? Kutokana na umuhimu wa anachotaka kukisema. Turudi katika wal asri yetu. Wal asr, Mwenyezi Mungu anaapa kwa muda wote, kwa zama zote tunazoishi sisi. Kisha anataka kutuambia nini? Rudi pale nilipokuambia kila mmoja katika sisi akiamka asubuhi anatafuta ufaulu na mafanikio. Mwenyezi Mungu anakuambia innal insana lafi khusr, mwanadamu awe atakavyokuwa amefeli, yupo katika hasara kubwa. Mimi nipo katika hasara kubwa, wewe unaonisikiliza upo katika hasara kubwa, na anaofanya shughuli zake huko nyuma yupo katika hasara kubwa, kwa umuhimu wa kiapo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal asri, na hapa kwa umri wenu, na hapa kwa zama zenu, na hapa kwa kila wakati wenu. Innal insana lafi khusr, hakika nyinyi wanadamu wote mpo katika hasara kubwa. Itakuwaje na sisi tunataka mafanikio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mambo manne. Mambo Illa alladhina amanu wa amilu salihati, mawili, ili tusiingie katika hasara kubwa. Tumwamini Mungu, lakini sio kumwamini peke yake, wa amilu salihati, na tufanye mema. Usichague moja tu. Kuna watu wazuri wa kufanya mema lakini hawana imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wengine wana imani kubwa sana lakini hawafanyi mema. Hapana, lazima yoyote mawili, al-imanu wal-amal tauamani. Imani yako na matendo yako mema, hivi ni vitu viwili mapacha, kikiondoka kimoja na kingine kinaondoka. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, yatabaki mawili. Watawasau bilhaqi, imekuja kwa wizani wa mufaala, tawasau, na wakawa wanakubali kuhusiana na haki, wasia. Mimi nikubali wewe unihusie, na wewe ukubali nikuhusie, isiwe upande mmoja tu. Kuna watu sisi tunapenda kuhusiaga sisi tu, kusema sisi tu, kuambiwa hatutaki. Nakumbuka siku moja Saidna Umar ibn al-Khattab aliingia msikitini ghafla, kama mimi na wewe tulivyokaa, akaingia mwisho mwisho, mtu mmoja akamwambia, ittaqillaha ya Umar, mche Mungu wewe Omari wewe. Maswahaba wakakasirika, wakataka kumvamia yule, wewe unamwambia huyu amche Mungu? Akaambia mwacheni aseme, kwa sababu hakuna kheri ikiwa wao hawajasema na sisi hatujasikia. Lazima mtuambie na sisi tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Watawasau bil haqi, watu wahusiane. Ndio maana tawasau, kubali nikikuhusia na wewe ukinihusia mimi nikubali. Kuhusiana na haki, kuhusiana na Uislamu, kuhusiana na mambo mazima yanayohusu dini hii. Watawasau bisabri, na wakawa wanaendelea kuhusiana kusubiri. Maisha haya ni mitihani mitupu, lazima muwe na subira. Nikuambie subiri na wewe uniambie nisubiri. Ni mambo manne tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Asri, tukiyaweza hayo, al-imanu billah wal amalu salih wal muwasati bil haqi wal muwasatu bisabri, kumwamini Mungu, kufanya mambo mema, kuhusiana juu ya haki na kuhusiana juu ya sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah na pia tunamswalia kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi tumche Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ya jamaa. Hakuna sehemu itakayotusaidia zaidi ya takwa Allah. Mwenyezi Mungu anasema yuko pamoja na wenye kumcha yeye. Baada ya utangulizi huo, nimalize pointi ya pili. Pointi ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum, katika Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu anasema mimi nimekuumbeni wanaume, wanawake, na nikawafanya mataifa tofauti na makabila, rangi zenu tofauti na nafasi zenu tofauti. Mungu amesema ametufanyia hivyo. Ukimwona mtu kabila fulani, Mungu huyo. Hakuna hata mmoja alisema mimi natamani leo niwe Mpare, kajikuta tu mwenyewe Mpare. Haya, kuna Wamakonde mtele, hata mkiutamani Uzaramu, nyinyi ni Wamakonde tu.
Mungu subhanahu. Kuna wengine utamani saizi wangekuwa Waarabu. Hapana, wewe ushakuwa mweusi tu. Uarabu mwachie aliyomwambia Mungu awe Mwarabu huko. Kuna watu wanashinda kwenye makopo kutafuta rangi za Uhindi na Uzungu na Uarabu. Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndio kisha kukusudia, warabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Hayo ni maisha. Mungu anaumba atakacho na anachagua kiweje. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Anasema lengo la tofauti hizi za marangi na makabila tofauti, litaarafu, ili mpate kujuana tu. Yani ile ni identity, lakini sio utukufu. Ile ni maarifa, ni rangi yako ili itakapata kukujulisha. Unamjua Abdallah, Abdallah gani? Maanake Abdallah wako wengi hapa. Yule Abdallah Mkomoro, yule namjua. Unamjua Walidi? Yupi? Kuna Walidi yuko huku. Walidi yule Mzaramu. Yule namjua. Litaarafu. Ndio basi. Utukufu unataka wapi? Inna akramakum indallahi atqakum. Mtukufu kwenu kikweli kwa Mungu na makadirio yake na mipango yake ni yule mwenye kumcha Mungu zaidi kuliko nyie, hata akiwa Mmakonde. Huyo ndio akramukum inda Allah. Hamna kuangalia ule Mnyamwezi tu. Kama ana ucha Mungu wa kutosha pamoja na unyamwezi wake, ndio akramakum inda Allah. Hiyo ni mipango ya nani? Ya Allah subhanahu. Ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa haya, kuna watu hakika hii hawaijui, au hata kama wanaijua wanaipindisha, wanafikiria rangi zao, ukubwa wao na mengineyo yao ndiyo yanayowapelekea katika utukufu na ukubwa. Inapelekea kubaguana, kufukuzana, kupeana majina ya ovyo ovyo, kwa sababu watu hawajui hakika hii. Hii ni hakika ya Allah. Na nyinyi wengi mnajua historia zaidi wengine kunishinda mimi. Nachotaka kukisema, wote sasa hivi tupeleke fikra zetu na mawazo yetu kwa ndugu zetu wa Gaza, Palestina. Msijisahaulishe. Kule kuna watu hawajui hakika hii, au wanaijua lakini hawaitaki. Inna akramakum indallahi atqakum. Kuna mapigano yanaendelea kwa siku nyingi sana kwa sababu ya kubaguana tu. Hivi sasa tunazungumza, maelfu ya watu wamekufa huko na wanaendelea kufa na wanaendelea kuumia. Watu wameacha miji yao, hawajui wanapokwenda, ili mradi kumeharibika. Inna akramakum indallahi atqakum inapindishwa. Nimeyasema haya katika membari hii ya Ijumaa ya leo kwa sababu sehemu kubwa ya wale wanaopata matatizo kule ni Waislamu wenzetu, sehemu kubwa. Na sisi tunayo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza nimalize kutuba hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyotujenga sisi Waislamu, akafanikiwa kwa miaka 23 ya kutuweka namna moja, kafikia mwenyewe kusema Uislamu mfano wao sawa sawa na kiwiliwili. Kiwiliwili kina kawaida, japokuwa kuna viungo vingi: kichwa, mikono, kifua, kiuno, magoti, mafuti, vidole, masikio, lakini namna kinavyoshirikiana, kinavyosikitikiana, kinavyopendana kiwiliwili. Sallallahu alaihi wasallam anasema idha shtaka minhu udhun, kitakapokuja na maumivu kiungo kimoja katika mwili wa mwanadamu, tadaa sairul jasadi bilhumma wasahar, mwili wote unalalamika, unapata homa, na kama usiku usingizi unaruka. Unaweza kushangaa mtu alali, anakwambia jana sikulala. Nini? Kidole cha mwisho mguu wa kushoto kimepwita. Unaumwa kidole, unakosa usingizi kichwani. Ndio kawaida ya mwili. Na kweli maumivu hayo hayo tu ya kidole yanaweza kukupelekea ukaingia katika mwanandani.
Kwani wanaoumwa wanaumwa kila kitu. Mtu ataumwa figo tu, hiyo hiyo itamuua. Ataumwa kichwa tu ndio kitamuua. Juzi kuna mtu mmoja nilimsikia akisema katika maneno, alikunywa maji kisha maji yakakosea njia, yakaenda katika mshipa wa pumzi badala ya kupita katika mshipa wa maji, akapiga chafya, pumzi zikambana, akasema na usikitikia huu mshipa hauna akili. Unadhani kwamba mimi nikifa nitakufa mimi na wenyewe utabaki, na wenyewe pia utakufa. Ndio kawaida ya mwanadamu, kikiumwa kimoja na mwili mwingine wote na roho inatoka. Mtume Muhammad anatutaka sisi Waislamu, nyie mliokuwa hapo hapa na mimi naosema tuwe hivyo. Anasema hivi, namaliza, anasema mathalul mu'minin, mfano wa waumini ninaowajua mimi mtume wenu Muhammad, mfano wa waumini niliowatengeneza nikawaacha katika dunia hii, mfano wa waumini wanaotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe sema unavyoona tu, lakini mfano wa waumini anaowataka Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad humu mitaani katika mambo matatu: fi tawaddihim, katika mapenzi yao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kusikitikiana kwao, kamathali ljasadi lwahid, kama mfano wa kiwili kimoja ambacho idha shtaka minhu udhun tadaa sairul jasad bilhumma wa sahar, kiungo kimoja tu kikileta itilafu mwili wote unakosea maelekeo na anaweza kuwa mtu akafa. Tunatakiwa tuwe Waislamu wa hivyo, pasi na kuangalia Muislamu yule ni wa wapi, wa Kongo, wa Tanzania tu, wa Tanzania visiwani au wa bara au wa wapi. Maadamu ukisikia huko Vikindu kuna mtu anaitwa mu'min na wewe Magomeni ni mu'min, picha yenu kwa Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni hiyo kiwiliwili. Muwe na ilsaq, muwe mna taatuf, mna tawadde, muwe mna tarahum, mna tawasul, mnawasiliana kila wakati. Lazima ujue ndugu yako kule Simiyu kama Muislamu yukoje. Lakini masikitiko makubwa tuliokuwa nayo, msikiti wa Kichangani hauna masikilizano au hata mawasiliano na msikiti uko hapo karibu tu wa Kisumu, na kila mmoja ana msikiti wake. Tunakosea, turudi katika mafundisho ya Mtume Muhammad. Leo tuna ugeni hapa inshallah wa ndugu zetu kutoka balozi wa Palestine, lakini pia tunaye kiongozi wa mabalozi wote wa Tanzania na tunaye mwenyekiti wa Umoja wa Palestina. Wamekuja hapa na binafsi tumewaalika ili tuje kulia nao pamoja kwa yale yanayotokea kule. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya swala tutaswali salatul ghaibi kwa ndugu zetu waliofariki, lakini pia tutaomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awape makazi mema waliokuwa huko mbele ya haki, na hawa waliokuwa ulimwenguni ambao ni majeruhi wamekosa kila kitu, angalau tuwaombee Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anataka sisi tusikitikiane kwa kunyanyua mikono yetu juu. Hatuna cha kukifanya, hatuwezi kwenda kule, hatuwezi kuchanga, basi kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zetu wale kadha wa kadha wa kadha, wewe ndio ulioumba, wewe ndio kila kitu, watizame kwa jicho lako la rehma, hakika wewe ndio mkwasi, hakika wewe ndio mwenye kutegemewa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa radallahu jami sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam minhum sayyiduna Abi Bakrin Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا وأموالنا وما أنعمت به علينا من معنا وما معنا Wa man ahatat bihi shafaqat qulubina judurat buyutina haula'i al-khaliqat ajma'in wa qul lana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawdan fi dunya al-akhirah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim.